Tujifunze somo moja nzuri nzuri mno sana linalosema kwamba waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia wakanaswa tena na kushindwa. Haleluya. Yeah. Nataka tujifunze somo linalosema waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia wakanaswa tena na kushindwa. Tutaona kwenye maandiko penye hicho kichwa cha ujumbe kimetokea ili tuweze kujua. Ni kitabu ni Peter, Second Peter chapter 2, 20 to 20, 20 to 22. 20 to 22. First Peter, Peter wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili, sorry. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili, aya 20 na 22. 20, 21, 22. Waraka wa pili wa Petro anasema hivi, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. So kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarutia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kukaakaa matopeni. Haleluya. Nafikiria hizi ni semi za ajabu sana, na watu wametumia kifungu hiki ama hizi verses kuweza kuzungumza mambo makuu sana na kusema kwamba muamini ambaye ameijua kweli akarudi nyuma kwamba hali yake inakuwa mbaya zaidi, na maanake anakuwa ameupoteza wokovu, na hiyo inapelekea yeye kuwa kwamba atahukumiwa. Haleluya. Sasa nataka kujua Petro alikuwa anazungumza kwa kina nani? Je, alikuwa anazungumza kwa waliokuwa wameamini Injili ama alikuwa anazungumza haya maneno yanawahusu akina nani? So fungu la maandiko hapo juu linaweza kuchukuliwa kwa haraka kana kwamba linamaanisha kuwa mwamini anaweza kupoteza wokovu wake. Haleluya. Si ndio ndugu Robert? So ukilisoma kwa haraka kabisa unaweza pinga kabisa. Na hata mimi nimeshaiona kama ingiani kabisa na habari za neema ya Mungu kabisa. Maana na si ndio ndugu ile? Nimeona anasema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia wakimjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ukisikia ikisomwa kabisa unafikiri ai, muamini ambaye amekuwa kwenye wokovu akajua habari za Mungu alafu anarudi nyuma, hali yake itakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Sasa unashangaa. So ukisoma kwa haraka unaweza fikiria kwamba fungu hili linamaanisha kuwa mwamini anaweza kupoteza wokovu wake. Yaani ile hali ya kurudi nyuma ama kuanguka, wengi wanaita backsliding, Kubackslide. Tunahitaji bidii katika kutafiti mafungu ya Biblia. Tunahitaji kitu ambacho kinaitwa bidii. Tunahitaji bidii katika kutafiti mafungu ya Biblia. Paul anamwambia Timotheo kwamba tafiti ama study. Study. Paulo anamwambia Paulo tafiti, ama kwa kizungu kwamba anamwambia study. So mtumishi yeyote wa neno la Mungu anapaswa kuwa na bidii katika kujifunza na kutafiti, huku aki handle kwa umakini maandiko na kulitumia au kulikawa kwa usahihi ama kwa halali neno la kweli. Haleluya. Narudia usemi huo kwamba Paulo Anamwambia Timotheo kwamba afanye tafiti, astudy, aweke bidii. So mtumishi yote wa neno la Mungu anapaswa kuwa na bidii katika kujifunza. So mtumishi wa Mungu anafaa aweke bidii katika kufanya nini? Kujifunza na kutafiti. Kutafiti pale, awe na bidii na kustadi, awe na bidii ya kujifunza pamoja na kustadi, huku akihandle kwa umakini. Neno la Mungu linahitaji kuandaliwa kwa umakini. Akihandle kwa umakini maandiko na kulitumia au kulikawa kwa usahihi ama kwa uhalali neno la kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana unaweza ukatumia Biblia kuweza kufuruka mioyo ya watu. So kama ilivyo muhimu kwa tafsiri ya maandiko yote ya Biblia kwa wakati wowote, muktadha ni muhimu kutafsiri maandiko ndani ya muktadha wake. So ni jambo lisilokwepeka ikiwa hutaki kuingia katika makosa. Kama hautaki kuingia katika makosa, kitu ambacho kinaitwa muktadha ni wa muhimu sana katika kutafsiri maandiko. Na muktadha utakusaidia kukwepa makosa. Haleluya.
Amen.
Muktadha unakusaidia kukwepa makosa. Yaani muktadha unakusaidia ili kwamba usiyape maandiko maana ambayo haikumaanisha wakati ambapo yaliandikwa. Haleluya.
Amen.
So hivyo vivyo hivyo, ili kuelezea fungu hilo la maneno ni muhimu kusoma mistari iliyotangulia na hata iliyofuata. Yaani kuelewa fungu na waraka wa pili wa Petero sura ya pili 20 mpaka 22, tukitaka kutuelewe, maana hapa mahali pamesomwa na pamefuruka waamini wengi. Hili limetumia kwa ajili ya kufuruka waamini wengi. So tukitaka tusiwe na haraka, tuweze kujifunza na tuweze kuona Petro alikuwa na maana kani alipokuwa anasema mtu anapokuwa amejua kweli na kurudi nyuma, ni watu kani hawa? Anasema ni kama umbwa, ni kama nguruwe, ni kama umbwa ambaye ameyarudia matapiko yake, ni kama nguruwe ambaye ameoshwa na akarudi katika uchafu ama kwenye uchafu. So tutaanza Petero wa pili 1:21, yaani tutarudi nyuma ili maana muktadha ni vipengele, kurudi kusoma vipengele vya nyuma na kusoma vipengele vya mbele ili upate kuelewa mwandishi alikuwa na maana gani alipokuwa anaandika. So waraka wa pili wa Petro 1:21 ndio tutasoma. Anasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Wacha nisome. Ai. Iko na pili
1994.
19.
94. Yes.
Wacha tusome hiyo hiyo Petro wa pili kwa King James. Verse 1. No. Chapter 1 verse what? Verse 20. Verse 20. Biblia kuitumia hii bana, naona si mchezo hapo. Hapa tu verse 20. Okay. Inasema for if after they have sio hapo bana. Second Peter 1, okay. 1:22, 21. Anasema for the prophecy come not in old time. Hallelujah.
Amen.
Unaona anasema for the prophecy come not in old time by the will of man, but holy men of God, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Ghost. Sasa kwa Kiswahili anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sasa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi. So, hapa kuna old time inapotea kwenye Kiswahili. Inafaa iwe for the prophecy come not in old time by the will. Old time yani wakati uliopita, wakati wa Agano la Kale. Huyu ako sawa wa King James. So kuna maneno wakati wa zamani, old time ni wakati wa zamani. Haleluya. Wakati wa zamani, neno wakati wa zamani, old time. Neno old time, wakati wa zamani limetafsiriwa neno hili maana tukitaka kuweza kuelewa kabisa kile Petro alikuwa anamaanisha, inatulazimu tusikwepe maneno ya asili. Ni lazima tujifunze kwenda katika maneno ya asili, tuone maana ya maneno ya asili walikuwa na maana gani walipokuwa wanaandika kwa hizi habari. So neno old time ama wakati wa zamani limetokana na neno la Kigiriki ambalo linaitwa pote. Pote ni Pote, pote. Linamaanisha katika muda, linamaanisha katika muda uliopita, in the time past. Hallelujah. So old time manake ni muda uliopita. Ni muda uliopita, in time past. So maneno alafu kuna maneno kama wanadamu kuna maneno kama haya, wacha niyasome. Anasema wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hapa sasa kwa King James inaeleza vizuri, maana ona kwa Kiswahili anasema bali wanadamu, ametumia tu neno wanadamu, lakini King James anasema but holy men of God, but holy men. So King James ametumia vizuri holy men. Holy men walikuwa watakatifu wa Mungu. Haleluya. So neno holy men, holy men yalitafsiriwa kutoka maneno ya Kigiriki hagios, hagios. Hagios ni Hagios, hagios. Hagios, alafu anthropos. Hagios ni Hagios, alafu Anthropos. Linamaanisha watu waliotengwa maalum. Haleluya. Sasa kwa King James anasema but holy men. Holy men manake ni watu waliotengwa maalum, wakati walio, yani ni watu waliowekwa wakfu, watu walio wakfu. Secured men, waliokuwa wako secured, wamelindwa, watu waliotengwa, ni watu waliotengwa maalum kwa ajili ya kusudi maalum, holy men of God. Hallelujah. So hivyo anaongelea watu wa Petro anaongelea watu walio wakfu. Petro anaongelea watu walio wakfu wa Mungu na waliotengwa kwa kusudi maalum, kwa kusudi maalum. So kwa muktadha huu na kwa maana ya kwamba watu hao watakatifu wa Mungu waliokuwepo wakati uliopita waliongea au walinena kama walivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndarudia hivyo, Petro anaongelea watu walio wakfu, waliotiwa wakfu ama waliowekwa wakfu wa Mungu na waliotengwa kwa kusudi maalum. Kwa muktadha huu na kwa maana ya kwamba watu hao watakatifu wa Mungu waliowekwa wakfu wakati uliopita ama waliokuwekwa wakati uliopita waliongea au walinena kama walivyoongozwa na Roho Mtakatifu. So akina Isaya, akina Musa, akina Yeremia, akina Mika walinena kama walivyoongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Hawakunena maneno yao, walinena kama walivyoongozwa na Mungu. So hao watu watakatifu kwa muktadha ni manabii wa wakati uliopita. Haleluya. Petro anaongelea manabii wa wakati uliopita, manabii ambao walizungumza kwa Agano la Kale, ambao na kina Musa, akina Mika, akina Joshua, akina nani, akina nani hapa? Akina Isaya, akina Yeremia, akina Ezekieli. Haleluya.
So tusonge mbele kidogo. Sasa tutafuka twende kwa Petro wa pili 2:1. Maana tunasoma kwenye muktadha tuweze kuona Petro alikuwa anaongelea nini. Maana hatuwezi tukaruka tu tukanyofoa mistari tukaipa mistari maana ambayo haikuweko wakati wa kwanza mwandishi alipokuwa anaandika, ama tukaipa maana ambayo mwandishi hakumaanisha alipokuwa anaandika hayo maandiko. Maana maandiko sio sisi tumeandika. Si ni kweli? Sio sisi tumeandika. Kuna wale ambao wameandika, ambao walipokuwa wanaandika waliandikia watu fulani na pia walikuwa na maana fulani walipokuwa wanaandika. So tukitaka kujua maana hiyo tunarudi katika lugha zao. Maana Agano la Kale imeandikwa kwa Kiebrania na Agano Jipya imeandikwa kwa Kigiriki. So tunarudi kwenye tafsiri ya Kigiriki tuweze kuona maana ya maneno yale. Walikuwa na maana gani. So waraka wa pili wa Petro 2:1 anasema lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa uwerevu uzushi na kupoteza, wakikana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Sasa kama nyinyi mmenifuatilia, tumesoma mstari wa 20. Anasema wa 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu, the old holy men wale walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, ambao tumeona kwamba anazungumzia manabii wa wakati uliopita. So tukiendelea kwenye muktadha, anasema lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, watu kani? Wale holy men wa Agano la Kale, wale manabii wa wakati uliopita. Haleluya. So ona kwenye manabii wa wakati uliopita kina Yeremia, kina Isaya, pia wakati wao kulikuweko na manabii wa uongo. Hichi ndio mwandishi anasema. Haleluya. Anasemaje? Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, watu kani? Holy men, wale watu watakatifu waliotengwa kwa kusudi maalum. Anasema watu hao, wanasemaje? Kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo. So anasema wakati ule kulikuwa na manabii wa uongo, na anasema hata wakati huu, wakati kani? Wakati wa mitume. Anasema hata wakati wa mitume kulikuwa kutaondokea pia walimu wa uongo watakaoingiza kwa uwerevu uzushi na kupoteza, wakikana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. So angalia maneno yafuatayo kutoka mstari ya ambao tumesoma. Anasema manabii, amezungumza lakini kuliondokea manabii wa uongo. Haleluya. So anasema manabii wa uongo katika wale watu, watu kani? Holy men wa wakati uliopita, ambao walikuwa ni manabii wa wakati uliopita wa Agano la Kale. So manabii wapi? Watu wa wakati wa zamani. Manabii hao anaozungumzia walitokea kwenye hapa penye tumesoma ni wakati uliopita, na walitokea kwa watu wale wa zamani. So inamaanisha kwamba katika wakati ule walikuwepo manabii wa Mungu na manabii wa uongo pia walikuweko. Haleluya. Tunaona mwandishi anatufanya tuone kumbe hata wakati ule wa Agano la Kale kulikuweko na manabii wa Mungu na vile vile kulikuweko na manabii wa uongo. Tuko pamoja kufikia pale. So hii ina maana gani? Inamaanisha manabii wa uongo watabainika au watapambanuliwa kwa kile kinachosemwa. Haleluya. Hii ina maana gani? Maana anasema watawapoteza wengi, watafanya nini? Watakaoingiza kwa uwerevu uzushi wa kupoteza. Maana watakuwa wana kwenye kile wanachosema ni cha kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Kumkana maana kasa unajua watakuwa wanafundisha kinyume na kile ambacho kimeakiswa na Mungu. So ina maana gani? Ina maana manabii wa uongo watabainika au watapambanuliwa kwa kile kinachosemwa. Ukitaka kumwelewa nabii wa uongo ama kumpaini ama kumpambanua nabii wa uongo, Ni kwa kile anachosema. Haleluya. Deuteronomy chapter 13 from verse 1, Musa amezungumzia mambo yale. Akisuka nabii katikati yenu ama mwotaji ndoto, na akaota ndoto ikatimia, lakini akakufundisha kumfuata Mungu mwingine, anasema huyo usimfuate, akataliwe. So kama vile kwenu, anasema kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo. So zingatia kwa umakini sana maneno hayo. Anasema maneno kama walimu wa uongo. Anatumia maneno walimu wa uongo. Tuzingatie yale maneno. Maneno walimu wa uongo yalitafsiriwa kutoka neno la Kigiriki ni suesto, ni B S U E S T O T I T A S. Sio talisoma psuestotitas. Neno mangumu kweli haya. B S U E S D O D I D A S alafu K A L O S. Psuestotidas kalos. Wewe. Yakiwa na maana au kurejea kwa nini? Kwa maelezi, Yani kwa maenezi, yani kueneza kitu. Kueneza maenezi ni maenezi ama maenezi ya mafundisho potofu. Maanake kazi ya walimu wa uongo wanaeneza mafundisho potofu. Propaganda, ni propaganda, wanafundisha propaganda. Propaganda. So propaganda of erroneous doctrine. So kwa hiyo mlengo ama focus katika 2 Peter chapter 2 1 mpaka 22 ni kwa ajili yao kuwatambua walimu wa uongo wa wakati wao. Narudia. Kwa hiyo mlengo au focus katika waraka wa pili wa Petro 2:1 mpaka 22 penye tumesoma ni kwa ajili ya yao watakatifu ambao wa wakati ule Petro alikuwa anasema na wao akiwaandikia barua hii ama waraka huu. Ni kwa ajili yao kuwapambanua walimu wa uongo wa wakati wao. Tulipokuwa tunajifunza kitabu cha Yuda, tuliona pia Yuda kwa makusudi ya Yuda kuandika kitabu kile, alikuwa anajaribu kusisitiza kwamba wokovu haupotei, wokovu ni wa milele, akitaka kwamba kanisa liweze kuwapambanua wale ambao ni wanachingisa katikati yao, ambao ni waongo pia. Haleluya. Hichi ndicho Peter pia anakifanya hapa. Anajaribu kuwafundisha kanisa lipate kuelewa, kupambanua nabii wa uongo na mwalimu wa uongo wa kweli na nabii wa kweli. So kwa maneno mengine, katika muktadha Petro anasema hayo ili waweze kuwapambanua walimu wa uongo katika wakati wao. Petro kwa maneno mengine katika muktadha Petro anasema hayo ili waweze kuwapambanua walimu wa uongo katika wakati wao. So tuangalie ni namna gani hawa walimu wa uongo wanaelezewa. Tuone ni namna gani hawa walimu wa uongo wanaelezewa. Andiko hapo juu linatuambia watakaoingiza. Amesema watakaoingiza. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwako walimu wa uongo. Alafu kuna neno watakaoingiza. Kuna neno watakaoingiza. Kuna hili neno watakaoingiza. Watakaoingiza.
Nataka tulitazame hilo neno kidogo. Watakaoingiza. So neno hili, kuna neno watakaoingiza kwa werevu, kwa werevu. Watakaoingiza kwa werevu. Anasema watakaoingiza kwa werevu. So maneno watakaoingiza kwa werevu yametafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki paresaiko, ni B A R E I S A G O. B A R E I S A G O. Lina maana gani? Kuongosea pembeni, kuongosea pembeni. Kuongosea pembeni, ona, unaelewa? Kuongosea pembeni yani ni kitu ambacho haukifanyi indirect. Unafanya kama yani unakiingiza katikati ya watu kwa siri, si rahisi kupata kuelewa. Wasipokuwa makini hawataelewa, lakini utakuwa umekiingiza. Haleluya. So neno hili ni kuongosea pembeni, Kuongosea pembeni au kuingiza kitu kwa siri. Neno hili anaposema watakaoingiza kwa werevu, maana ni kuingiza kitu kwa siri, to lead in a sight or to introduce surreptitious. So kuna maneno kama uzushi wa kupoteza. Kuna maneno kama uzushi wa kupoteza. Maana anasema watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Neno uzushi wa kupoteza pia yalitafsiriwa kutoka kwa maneno ya Kigiriki apoleia, A P O L E I A, A P O L E I A. Neno hili kwa King James ni hairesis, hairesis, hairesis. Hairesis. Chani twende pale, acha niende pale, acha niende pale. Nasema but there were false prophets also among the people, even as they shall be false teachers among you, who briefly shall bring in damnable heresies. Kuna hilo jina heresies, even denying the Lord that bought them, and bring upon themselves swift destruction. So kuna neno hili apoloia, ambalo ni hairesis. Apoloia limetumika kwa uharibifu. Neno hili limetumika kwa uharibifu. Neno hili limetumika kwa uharibifu. Limetumika kwa uharibifu. Maana anasema watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Unaona, uzushi wa kupoteza. Manake ni hairesis. Neno hili ni hairesis kwa King James, linatumika kwa kupoteza ama hasara, hasara ama uangamifu. Ina maana ya kupoteza, hasara ama uangamifu, au kwa maana ya uharibifu, destruction. Destruction. Hallelujah.
Amen.
Zungumzia destruction. So hairesis linatumika kwa mgawanyiko, division, division, mfarakano, kutokuwa na umoja. Unaona, kutokuwa na umoja. Anasema uzushi wa kupoteza, kutokuwa na umoja, kutapakaa au dhehebu, au pia anazungumzia kwa habari ya dhehebu, kwa habari ya dhehebu, kwa habari ya dhehebu, kwa habari kuwatapakaa au kwa habari ya dhehebu. Kwa habari ya dhehebu tutajiona kwenye maandiko lilitumikaje. Nakuta kunakuwa na kujitenga fulani. So hebu tuangalie namna neno hairesis linavyotumika mahali pengine. So kwenye Matendo ya Mitume 5:17 tuone hilo neno kwa uzushi hiyo neno destruction. Tuone hilo neno destruction ina maana gani? Kupoteza. Uzushi wa kupoteza.
Hairesis limetumika wapi tena likiwa na limetokea kwenye Kigiriki likiitwa apoleia. Kwenye Matendo ya Mitume, kwenye Matendo ya Mitume 5:17 limetumika neno hili. Tuangalie limetumikaje, ndio liweze kutusaidia limetumikaje. Anasema 17, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wadhehebu. Unaona, walio wadhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. So unaona wale wadhehebu la Masadukayo, maanake hawako wanafundisha kile Kristo ameagiza, walikuwa wanafundisha uzushi, wanapoteza, wanadivide watu. Haleluya. Unaona neno hilo, neno hilo. Twende tuone kitu kingine, tuone Matendo ya Mitume 15:5. Matendo ya Mitume 15:5 anasema nini? Anasema hivi, anasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Yaani hawa ni wale madhehebu ya Mafarisayo ambao walikuwa wameamini Kristo, kufa na kufufuka kwake. So ndani yao pia walikuwa wanashurutisha watu wafanyeje? Watahiriwe na kuishika torati ya Musa. Watu watahiriwe na kuishika torati ya Musa. So wana divide. Maana kuna watu ambao huwa watahiriwi, huwezi walazimisha kutahiri. So wanaanza kudivide watu. So kuna mafundisho ya uzushi ya kupotosha. Alafu 24 Matendo ya Mitume 24:5, 24:5, 24:5, 24:5 pia nasema nini? Anasema kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi, mwanzilishi wa vitina katika Wayahudi wote duniani, tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanasarayo. Ai, tena unaona kuna aina ya mafundisho, kuna aina ya madhehebu ambayo yanafundisha mambo ya ajabu. Verse 14 ya 24 Matendo ya Mitume anasema, ila neno hili naungama kwako ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita uzushi, uzushi, unaona uzushi, ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiyaamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. So kuna hilo jina amesema uzushi, jina hilo uzushi, kudivide, jina hilo Apollo, ni jina Apoloia. So Matendo ya Mitume 26:5 anasema nini? Anasema wakilijua sana tangu mwanzo, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Unaelewa dini ya Kiyahudi walikuwa wanafundisha nini? Kwa hiyo mara zote neno hili linapotumika, lililotumika, nasema kwa hiyo mara zote neno hili lilitumika kwa waraka wa pili wa Petro 2, limetumika kuongelea madhehebu ya walimu wa uongo wenye mafundisho ya uharibifu. Tuko pamoja pale. So neno hili hairesis ama uzushi wa kupoteza, uzushi wa kupoteza. Neno hili limetumika vile lilivyotumika, kama vile limetumika kwenye Petro wa pili 2, limetumika kuongelea madhehebu ya walimu wa uongo wenye mafundisho ya uharibifu. So tuangalie maneno mengine katika fungu hilo. Kumbuka Bwana aliyewanunua. Kuna neno Bwana aliyewanunua. Nirudi pale. Second Peter Second Peter, kwa Second Peter anasema uzushi wa kupoteza wakimkana hata Bwana aliyewanunua. So hawa watu wanafundisha mambo, wanajua, wamejua kweli, si kwamba hawajui, wameijua kweli lakini hawajaiamini. Unajua kuna tofauti ya kujua, tutaona huko mbele. Kuna kujua na kuna kuamini. Kuna kujua kitu na kuna kukiamini hicho kitu, si ni kweli? Kuna kumkaribisha mtu kwako na kuna kutoamini maneno atakayekwambia. Unaona? Kukaribisha njoo, lakini maneno atakayo kukwambia unaweza amini ama usiamini. Kwa pamoja? Yeah. So kuna kujua kitu. Ona, umeambiwa kwamba wewe ndio ulifanya hiki kitu na unajua kabisa ni kweli, hata unajua ndani yako si ni kweli, mimi ndio nilifanya, lakini kukubali ni wewe inakuwa ni ngumu. Unaelewa? Kuna kujua kitu lakini kukiamini inakuwa ni tofauti. Kukubaliana na hicho kitu, licha kuwa ninajua siri ya kitu fulani, lakini sitaki kukubaliana kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Haleluya. So manake nataka kufanya nini? Nataka kupotosha nikijua mimi najua kweli, lakini nakuwa nataka kuwapotosha watu wakati mimi najua kweli. Sitaki kukubali kweli, naijua kweli lakini sitaki kuiamini, sitaki kuikubali ndani yangu, lakini nafundisha kitu kingine tofauti ili nipoteze watu, ni divide watu. Haleluya. Wakati nina ukweli ndani yangu. Hapo nimejaribu kuelezea vizuri. So tuangalie maneno mengine katika fungu hilo. Anasema kumkana Bwana aliyewanunua. Anasema hata sorry. Anasema tuko wapi? Kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Neno kukana lilitafsiriwa kutoka neno la Kigiriki arneomai. Arneomai ni A R N E O M A I. A R N E O M A I, linalomaanisha kukanyaka. Kukanyaka linamaanisha kukanyaka. Ni neno kukana, kukanyaka ama kupinga ama kukataa. Haleluya. Yaani kukanyaka ina maana, mfano nikisema kwamba ila nimemwambia maneno yangu lakini ameyakanyakia mbali ama ameyakanyaka, ina maana kwamba yani kukanyaka kule ina maana kwamba umepinga ama umekataa. Si ni kweli? Fulani ameyakanyaka maneno tuliyomwambia, ameyakanyaka kabisa, ameyakanyakia mbali, maanake ameyakataa, ameyadharau. Tuko pamoja? So neno kukana, neno kukana ni neno kupinga, kukataa ama kukanyaka. Kutoka kwenye, tunatafsiri kutoka kwenye Kigiriki ndio inatuonyesha alipokuwa anasema kukana alikuwa anamaanisha hivyo. So hii inamaanisha kuwa hawa walimu sorry. Hii ina maana kuwa hawa walimu wa uongo wanamkana. Hii ina maana hawa walimu wa uongo wanafanya nini? Wanamkana nani? Wanamkana hata Bwana aliyewanunua. Ona, Bwana aliyewanunua haina maana kwamba mtu akikununua unaweza ukakubali. Unaweza tongoza msichana, si ni kweli? Na ukasema utalipia kila kitu cash, bora akukubali. Lakini yeye angalia aseme hata kama utatumia mamilioni na dhamana, mimi sikutaki. So haina maana ukinunua atakubali. Anaweza kubali ama akatae. So mimi naenda, maanake uko tayari. Sasa unajua Yesu amenunuaje? Yesu ameshakufa msalabani kwa ajili ya dunia, ya ulimwengu, kwa ajili ya wanadamu wote. Amekufa msalabani, maanake ametununua wote. Lakini so anayeamini Injili anakuwa amekubaliana kwamba kweli Kristo ameninunua.
Mimi ni wa kwake. Na yule ambaye amekataa, yeye asiamini, anasemaje? Hata kama Kristo alitununua, mimi si wa kwake, sikubaliani na dhabihu yake, na ikataa, na ikanyaka, na ikana. Haleluya. So hii ina maana kuwa hao walimu wa uongo wanamkana, wanampinga, wanamkataa Bwana katika mafundisho yao. So walimu wa uongo au manabii wa uongo wanamkataaje Mungu? Ni katika mafundisho yao. Haleluya. Ukisikiza wanachokifundisha kabisa totally, unaona kwamba wanamkana Mungu, wanamkataa, wanamkanyaka Mungu. So kuna neno kununua. Neno kununua lilitafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki agorazo, A G O R A S nini Z O, A G O R A Z O. Linamaanisha kufanya ama manunuzi. Linamaanisha kufanya manunuzi. Neno hili agorazo lina maana ya kufanya manunuzi. Maana nasema aliyewanunua, kufanya manunuzi. Petro wa pili 2:2, Second Peter chapter 2 verse 2. Tunaenda kwenye muktadha taratibu. Na wengi watafuata ufisadi wao. Wacha nisome kwa kushikanisha. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi na kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao. Unaona, wengi watafuata. Na kwa hayo njia ya kweli itatukanwa. So kupitia manabii wa uongo ama kupitia walimu wa uongo, njia ya kweli, Injili, njia ya kweli ni Injili, maanake itatukanwa. Haleluya. Hii ni mashahidi wakati ambapo hawa watu wanaanza kupotosha. For example, wewe unaona Injili ya Times TV ilisababisha Injili kutukanwa. Si hata wewe ni shahidi. Injili ilitukanwa, watu walitukana Injili. Hao watu wanaamini vitu gani? Unakuta watu wamejifungia kwenye dhehebu fulani, wanasema hatutaki kuwasomesha watoto, hatutaki kwenda masomo, si hataki watu waendange hospitali, so wanajitenga. Linafundisha, hiyo ni dhehebu linafundisha vibaya. Ati tunangojea rapture, mnaenda kujifungia kwa kanyumba, rapture inafika leo kesho. Mnafundisha upotofu, mna corrupt watu. Hata kama kuna rapture, mnafundisha vibaya mkitumia jina rapture. Hallelujah. So waraka wa pili wa Petro 2:2 anasema neno kweli. Kuna neno kweli. Anasema na wengi watafuata ufisadi wao na kwa hao njia ya kweli. Kuna njia ya kweli. Neno kweli limetafsiriwa kutoka katika maneno ya Kigiriki aletheia, A L E D H E I A. Neno hili limetumika pia kwenye waraka huu wa Petro moja, Petro, waraka wa kwanza limetumika kwenye waraka tu wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1:22. Nitasoma neno hili pia limetumika, hili neno kweli limetumika. 22 anasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli. Unaona, kwa kuitii kweli. Hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Anasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli. So watu wanajitakasaje roho zao? Kwa kuitii kweli. Paulo naye anasema fanyeni mfanye upya kwa nia zenu. Maanake unatumia hiyo kweli ku renew your mind. Na hiyo ndio kutakasa. Haleluya. So nafikia neno roho pale nafaa liwe ni nia ama nafsi. Maana nafsi ndio tunaitakasa kwa hiyo kweli tunapoendelea kuipokea kweli. Roho zimeshatakaswa milele. Nia zetu ndio zinaendelea kujitiisha katika hiyo kweli. Haleluya. So anasema neno kweli tumeliona pia kwa waraka wa kwanza wa Petro 1:22. Alafu waraka wa pili wa Petro 1:12 anasema hivi, anasema neno hilo kweli tuone limetumikaje. Anasema kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua.
Na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. Kuthibitishwa katika kweli. So mwamini ana kweli katika roho, anafaa thibitishwe, maanake itokee kwenye nia yake, alafu itokee nje, itokee madhihirisho, yatokee katika nje. Haleluya, yaweze kuonekana. So neno sorry, anasema so neno hili kweli maanake linaongelea Injili. Neno hili kweli linaongelea Injili. Anasema katika kweli mlio naye. Kweli mlio naye maanake ni Injili mlioipokea mara ya kwanza, Injili ya wokovu inayoleta wokovu, inayoleta imani. So neno hili na kweli linaongelea Injili. So neno itakuwa neno itatukanwa. Kuna neno itatukanwa, itatukanwa, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Neno itatukanwa. Tuangalie neno itatukanwa. Kutukanwa lilitafsiriwa kutoka neno la Kigiriki blasphemeo. Blasphemeo, blasphemeo ni B L A S P H E M E O. Blasphemeo linamaanisha kuongelea kinyume, to speak against, to speak against. To blasphemy ni kuongea kinyume, kuongelea kinyume ama to speak against. So twende to Second Peter. So hao watu kwenye mafundisho yao watakuwa na blasphemy, wanaongea kinyume. Elewa maandiko yanasema ukimkufuru, blasphemy ndio kukufuru na ni anasema sorry, anasema blasphemy, blasphemy, blasphemeo ni tofauti na blasphemy. Hebu ngoja kwanza tuone neno hili. Anasema wapi? Tuko hapa. Tuko hapa. Neno hili kutukanwa. So njia kweli itatukanwa ni blasphemeo, ambalo ni kuongea kinyume. Kutukanwa ni kuongea kinyume au to speak against. So Second Peter chapter 2 20, Second Peter chapter 2 verse 3 anasema hivi, Second Peter ni Second Peter 2 ya 2 3. Anasema na katika kutamani watajipatia faida kwenu. Katika kufanya nini? So, au na kina nani wale walimu wa uongo watajipatia nini? Faida kwenu. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. So watatumia kwa maneno yaliyotungwa kujipatia faida kwenu, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. So kazi ya walimu wa uongo ama nabii wa uongo, wanatumia maneno matamu kuweza kupata faida kwa wale ambao wanaongozwa pale. Si ni vitu tunaviona leo? Ya, ni mambo wanatumia maneno matamu sana. Sasa tuangalie maneno haya. Kuna maneno yaliyotungwa. Kuna maneno yaliyotungwa. Anasema na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Maneno yaliyotungwa. Tuone maneno yaliyotungwa ina maana gani? Neno hili maneno yaliyotungwa yalitafsiriwa katika neno la Kigiriki plastos, ni B L A S T O S, B L A S T O S. Linamaanisha kitu kilichopumbwa, kitu kilichopumbua, kitu kilichopumbua, ama molded, ama molded, kitu kisicho cha asili, ni kitu kisicho cha asili, artificial au simulizi ya kutunga, simulizi ya kutunga. Fictitious, artificial. So ni kitu ambacho kimepumbua, Kilichopumbua, molded, ni kitu kisicho cha asili. Kitu kisicho cha asili. Maneno yaliyotungwa manake ni kitu ambacho si cha asili, ni kitu Ni kitu ambacho kimetungwa, yani kitu ambacho mtu anakitunga kipo, lakini anakitunga kana kwamba kipo. Haleluya. So maneno kujipatia faida, kuna maneno kujipatia faida yalitafsiriwa katika neno la Kigiriki ambalo linasema emporeumai, ni E M P O R E U O M A I, E M P O R E U O M A I. Linamaanisha kujipatia faida, linamaanisha kusafiri katika nchi kama mjuzi. Neno hili linamaanisha kusafiri katika nchi kama mjuzi, ambayo ni kufanya biashara. Unaelewa mtu ambaye unaenda kama Uganda kama mjuzi, yani mfanya biashara. Unaenda kufanya biashara ili ujipatie nini? Faida. Sasa unaona kazi ya jamaa, kumbe ni wanafanya biashara makanisani. Wanalinganishwa na yule mjuzi. Neno hili maana linapotumika kujipatia faida kwenye Kigiriki lilikuwa linamaanisha, walipokuwa wanaandika walimaanisha walilinganishwa na wale watu ambao wanasafiri maeneo mbalimbali, wachuuzi wale wakifanya biashara ili wajipatie faida, wapate faida. Haleluya. So lilitokana na hilo neno ni kufanya biashara. So katika tafsiri ya Biblia ya KJV limetumika maneno make merchandise, make merchandise, make merchandise. Kwa hiyo hawa walimu wa uongo kwa kupitia maneno ya uongo, hadithi au simulizi za kutungwa tu, wanajipatia fedha kutoka kwa watakatifu wajinga kwa maneno ya uchanja uchanja yaliyopangiliwa vizuri, crafty words, crafty words. Sikia, kama neno hili kujipatia faida linalinganishwa na mtu ambaye anasafiri maeneo akifanya biashara ili ajipatia faida, ina maana kwamba hao walimu wa uongo kwa kupitia maneno ya uongo, maana hao wanatumia maneno ya uongo wakiwa wameshika Biblia mkononi, wanatumia hadithi, wanakuwa na hadithi nyingi au wanakuwa na simulizi za kutungwa tu, simulizi. Yaani unaweza kuwa kwenye pulpit anatunga simulizi mpaka inaingia kitu ambacho hakipo kabisa, lakini anakitunga kana kwamba kipo. So wanajipatia faida nini? Wanajipatia fedha kutoka kwa watakatifu wajinga kwa maneno ya uchanja uchanja yaliyopangiliwa vizuri, crafty words. So hiyo ndio kazi ya walimu, wanatumia maneno ya uchanja uchanja, maneno ambayo yametungwa, simulizi. Mtu anakuja kwenye pulpit hata hana injili, ni hadithi refu, lakini ya injili haimo kabisa. Lengo lake anataka apate faida kweli. So baada ya hapo sasa, zingatia kwa umakini jinsi Mtume Petro alivyoelezea hawa walimu wa uongo akitumia maelezo ya kihistoria katika Biblia, akiweka bayana kabisa tofauti kati ya mcha Mungu na mwovu. Mcha Mungu, kuna maneno ambayo Petro ameyatumia kwenye waraka wake. Ametumia neno mcha Mungu na ametumia neno muovu. Kuna mcha Mungu na kuna muovu, na kuna maneno mwenye haki na asiye na haki katika mistari ifuatayo. So mstari wa 4 wa Petro wa pili 2 anasemaje? Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akiwatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Aha. Aha, mstari wa 4 huo tumeusoma. Anawatacha malaika waliotenda dhambi. Anawatacha malaika waliotenda dhambi ambao wamewekwa kwenye vifungo wakingojea hukumu ya milele. So mstari wa 5 anasema, hiyo ni 2 Peter chapter 2 verse 5, wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Unaona kuna neno wasiomcha Mungu. Anatoa mfano Wa muovu au asiye na haki katika kipindi cha Nuhu. Hiyo mstari wa 5. So mstari wa 6 mpaka mstari wa 7, tena akihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akihukumu miji ya Sodoma na Gomora. Haya maneno yanahitaji kufasiriwa, ambayo si shule ya leo, ni maneno yanahitaji shule. Maana anaposema mstari wa 5, wala hakuachilia ulimwengu wa kale. Anaposema wala hakuachilia ulimwengu wa kale, ana maana kwamba bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe. So Mungu hakuachilia ulimwengu wa kale kwa kufanya nini? Alipeana mjumbe wa kuhubiri Injili ili kupitia hiyo Injili watu waokolewe, wakakataa. Haleluya. So uharibifu uliotokea wakati ule ni wenyewe walijiletea uharibifu, si Mungu aliyeleta gharika juu ya watu wakati wa Nuhu. Na tunaona inahitaji shule. Ukisoma literal utasema Mungu aliangamiza watu wakati wa Nuhu, ni makosa. Hata ukisoma namba 6, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akipindua na kuifanya machifu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu. Unaona kuna watu ambao hawamchi Mungu baada ya hawa. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki. Unaona kuna maneno mwenye haki, aliyehusunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. So Nuhu alikuwa mwenye haki. Tuko pamoja? So ukisikia mtu anasema Nuhu kalikuwa kajinga tu kakaenda kakalala na watoto wake huko nini na nini, Nuhu anaripotiwa kwamba alikuwa mwenye haki kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
So mstari wa 6 mpaka mstari wa 7 anatoa mfano wa mtu muovu au asiye haki katika kipindi cha Lutu. Mstari wa turuke twende mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema wenye macho yachayo uzinzi, watu wasiokomaa watu anasema watu wasiokomaa kutenda dhambi, wenye kuhataa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani. Anasema wana walaana. Wana laana, wana walaana, anasema wana walaana. So mstari wa 14 amewaita wana wa laana. Hao walimu wa uongo wanaitwa jao manabii wa uongo, wana wa laana.
Lana.
Mstari wa 15 mpaka mstari wa 16, wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakiifuata njia ya Balaamu. Hao walimu manabii wa uongo na walimu wa uongo wanafuata njia ya Balaamu mwana wa Beori, aliyependa ujira wa udhalimu, lakini alikaribiwa kwa uharibifu wake mwenyewe. So Balaamu kumbe aliangamia, hakuamini habari za Mungu bwana. Anasema wake mwenyewe, punda asiyeweza kusema akinena kwa sauti ya kibinadamu aliusuia wasimu wa nabii yule. Nabii yule Balaamu, wakati Balaamu alikuwa anaambiwa enda laani wana wa Israeli, akaenda akakubali kwenda, mpaka punda akaongea ili amsuie kwamba asiende. Wewe unafikia punda kuongea ili asiende, na ilidhihirisha kwamba yeye ni achaamini Mungu. Alikufa kwa kutokuamini Mungu na alikuwa nabii bwana. Maajabu sana. So mstari wa 15 na 16 ametumia mfano wa Balaamu mwana wa Beori. Kwa hiyo tukiwa makini katika muktadha wake, tutaona kuwa mifano yote iliyotolewa ni ya wasioamini, ni ya wasioamini waliosikia Injili na kukeuka mbali nayo. Haleluya. Yaani tunaposoma hiyo mifano tunaona kama Balaamu. Balaamu ni mtu ambaye alisikia, alimjua Mungu lakini hakuamini. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 20, 2 Peter chapter 2:20. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. So neno kwa maana, kuna neno kwa maana ni maneno kwa King James inasema hivi, but there no, kwa King James, semaje? 20, 2 Peter 20, la. Anasema for if after Saiba. Peter chapter 2, First Peter, Second Peter, 20. 20. Sema, for if after they have accepted the pollution of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are Christian. So kuna for if, kuna neno for if after, kuna neno maana, kwa Kiswahili ni maana. Neno kwa maana ni for. Kwa King James ametumia for if katika KJV. So kwa Kiswahili anasema 2 Peter chapter 2 verse 20, kwa maana, kwa maana. Hilo neno kwa maana ni for if. Katika KJV. So for if, neno if, King James anasema for if. So neno if, not for. Na neno if nimetafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki ei, ambalo lina chembe ya awali kabisa ya hali ya kuwa na kigezo. A primary, a particle of conditionality. Hivyo tunaweza kusema kwa kadri ambavyo tunaweza hilo neno tunaweza kusema kwa kadri. Anaposema for if, maanake kwa kadri ambavyo, for as much as, kwa kadri ambavyo wamekwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua. Unaelewa? So hilo neno if, for if, for if manake ni neno la Kigiriki ei ambalo lina chembe ya awali, yaani kitu cha awali ambacho unakuwa umejua, ulishakijua kitu cha awali kabisa ya hali ya kuwa na kigezo. So anasema tunaweza tukasema kwa kati ambavyo, for as much as, kwa kati ambavyo wamekwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua. Neno kumjua ni epignosis, E P I G N O S I S, epignosis. Neno epignosis ni kutambua. So hawa watu anaposema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua, kwa kumjua maanake kwa kumtambua, kwa kumtambua, epignosis, recognition. So kumtambua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, wakanaswa tena. Neno kunaswa tena ni palin, P A L I N. Mara nyingine, mara nyingine zaidi, yani wakanaswa tena. Kunaswa tena manake ni palin, mara nyingine zaidi, one more. Na kushindwa, hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hiyo ukichunguza vizuri na kuzingatia maana ya maneno katika muktadha, utaona kuwa neno kumjua, epignosis, haliko na maana ya kwamba hao wanaoongelewa ni waamini tayari. No, si waamini tayari waliomjua Mungu. Hapana. Neno kumjua ni neno epignosis ambalo si mara zote linatumika kwa waamini, bali hata kwa wasioamini likiwa na maana ya kutambua. So hata asiyeamini anaweza akatambua kitu, anaweza akakijua kitu. Haleluya. So kumtambua mtu, hata si watu wasioamini wanatambua, si wanaweza wakatambua kitu mahali. Sasa kuambia mimi nakijua, nakitambua hiki kitu. To recognize. So tunajua matumizi hayo kwa kuzingatia nini? Muktadha. Tunajua hili neno epignosis alizungumzia kwa waamini kwa sababu ya muktadha. Maana muktadha alikuwa anazungumzia hao walimu wa uongo na manabii wa uongo, Sababu tunajua. So mtu anaweza kuuliza kwa nini unajua kwamba hao anaposema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana, kwa kumjua wewe, anaposema kwa kumjua Bwana, wewe unajuaje kwamba si waamini? Ninajua si waamini kwa sababu ya muktadha. Ndio sababu tumesoma kwa muktadha. Haleluya. So kumtambua, to recognize. So tunajua matumizi yake kwa muktadha. So hivyo hao watu wanaozungumziwa hapo ni wasioamini, waliosikia Injili na kupitia Injili, unaelewa, hao walimu wa uongo, hao manabii wa uongo ni wale ambao walisikia Injili na kupitia Injili wakamtambua Mungu aliyewanunua au aliye Mwokozi, lakini wakakeukia mbali, wasiamini Injili, na hivyo kunaswa tena na kushindwa. So hali yao baada ya kuijua ni kumjua Mwokozi inakuwa ni mbaya zaidi. Hivyo hao watu wanaozungumziwa hapo ni wasioamini, maanake waliisikia Injili na kupitia Injili wakamtambua nani? Mungu. Walisikia Injili na kupitia Injili wakamtambua nani? Mungu. Wakajua kabisa kwamba ni Mungu aliyewanunua na wakajua kwamba ni Mungu aliye Mwokozi, lakini wakafanya nini? Wakakeukia mbali, wasiamini hiyo Injili, wasiamini dhabihu, wasiamini kwamba kupitia Kristu wamepata ondoleo la dhambi, wakakataa, wakakeukia mbali. So anasema hali yao baada ya kuijua, baada ya kujua Mwokozi ni nani na kukataa, inakuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza. Haleluya. So hawa watu baada ya kujua Mwokozi na kukataa kumwamini, hali yao inakuwa mbaya zaidi. Haleluya.
Amen.
So twende mstari wa 21. Anasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. So anasema heri hata wangejua, kwa sababu baada kuwa wamejua, wamesikia Injili, wakamtambua Mungu, wakajua kwamba yeye ni Mwokozi aliyewanunua, wakakataa kuamini, hali yao inakuwa mbaya zaidi. So Petro anasema hata afadhali hawangeijua, hawangeisikia hiyo Injili, wamjue Bwana ambaye ni Mwokozi. Maana baada ya kuwa wamemjua, baada ya kujua ni yeye aliyewanunua, wakakataa, hali yao inakuwa ni mbaya zaidi. Haleluya.
Amen.
So mstari wa 21 wa Petro wa pili 2, maana ingekuwa heri kwao, anasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua, epignosis, kuwa na utambuzi kamili, to become totally equipped with. So njia ya haki. Hawa watu walisikia Injili wakajua kabisa njia ya haki, kuliko baada ya kuijua wakawa wameitambua kikamilifu kisha kuiacha. Walifundishwa wakajua kabisa hiyo njia ya kweli, wakajua njia ya haki, wakajua kabisa wokovu unapatikana kwa njia ya neema, unapatikana kwa neema, kwa njia ya imani, pasipo matendo. Wakajua kila kitu, lakini wakakataa kuamini, wakaitupilia mbali, wakapinga, wakaikanyaka hiyo Injili. Haleluya.
Amen.
Petro anasema hali yao ya mwisho inakuwa ni mbaya zaidi, inakuwa ni mbaya zaidi. So neno kukeukia mbali ni neno epistrefo, E-P-I-S-T-R-E-B-H-O, kukeukia mbali, to turn away. To turn away. Alafu anasema hivi, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha. Kuiacha. Anasema kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Amri takatifu, kuna amri takatifu waliopewa. Kwa maana nyingine kuikataa Injili. Amri takatifu waliopewa maana yake ni Injili, kuikataa Injili. Haleluya.
Amen.
Hapa anaposema Amri takatifu. Amri takatifu ni anazungumzia kwenye muktadha ni Injili. Injili, amri waliopewa ni Injili. So hilo neno amri takatifu waliopewa anaongelea Injili. Hii ina maana walipewa maarifa fulani. Hao watu walipewa maarifa fulani, a particular knowledge, na wakakeuka mbali nayo. Walipewa maarifa fulani, walipewa a particular knowledge, lakini wakafanya nini? Wakakeuka mbali nayo. Katika muktadha huu, maarifa hayo ni Injili inayomtambulisha Yesu Kristo kama Mungu na Mwokozi. Haleluya!
Amen.
Sasa wanamjua kuwa ndiye na kisha wanakeuka mbali katika kutokuamini. Haleluya! So Petro, waraka wa pili wa Petro 2:20 mpaka 22, nazidi kuona kwamba hawa anaongelea watu wasioamini Injili, anaongelea walimu wa uongo kwenye muktadha, anaongelea manabii ambao walimu wa uongo wanaojiita manabii lakini hawasemi kile ambacho Kristo amesema, wanaitwa wa uongo, wanaitwa wa uongo. So 2 Peter chapter 2 verse 22. 2 Peter chapter 2 verse 22, tukibishe. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kukaakaa matopeni. Tukiwa makini tutagundua kuwa Petro ananukuu kutoka katika kitabu cha Proverbs chapter 26. Proverbs chapter 26. Hebu tuangalie Proverbs chapter 26, Mithali. Kitabu cha Mithali kwa haraka kiko wapi? Muda wetu umeishanga. 26, Mithali 26, 10 to 11. Fundi stadi ufanyisa vitu vyote, bali amwachilie mpumbavu ni kama awajirie watu wapitao. Kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Haleluya. So alinukuu hapo, amenukuu kwa Mithali. So maelezo yote yametumika kuwaelezea hawa walimu wa uongo ni maelezo ya wasio na haki, waofu, wasio mcha Mungu. Haleluya.
Amen.
So anasema, hebu sikia vile anasema, kama vile mbwa arudiavyo. Kwanza amesema fundi stadi hufanyiza vitu vyote, bali amwachirie mpumbavu ni kama awachirie watu wapitao. Kama vile mbwa arudiavyo matapiko, hao wapumbavu, watu kama watu warudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Mpumbavu afanya upumbavu tena. Mpumbavu ni mtu ambaye ana ukweli ndani yake wa kitu, lakini anakikataa hadharani wakati anakijua. So Petro anaongelea watu hawa ambao wanaijua kweli, wamefundishwa, lakini mwisho wanasimama wanapinga. Haleluya.
Amen.
Ni kama mfano, mtu amekuwa hapa, tumemfanyia mema, tumemfundisha vizuri, alafu anaondoka, anaenda anazungumza vibaya, haoni uzuri tuliomfanyia. Haleluya.
Amen.
Ataonekana mpumbavu kwenye muktadha naozungumzia ya kwamba alikuweko hapa akaona mazuri, akafanyiwa mazuri, akasaidiwa, akapata shida, akasaidiwa, lakini mwishowe akaenda akasema kwamba hawa watu hawana upendo, hawa watu ni wabaya, akatukana. Akaenda kusema mambo ambayo hayajasemwa kabisa mahali hapo. Maanake ataonekana mpumbavu, maana anajua kabisa kweli hawa watu wamenisaidia, wamekuwa na upendo, wanachofundisha ni neno la Mungu, amethibitishiwa kabisa ni kweli. Lakini akifika kule nje anakataa kukubaliana na kuambia watu kwamba hawa watu ni wa kweli, lakini anafika huko anasema hawa watu ni wapotofu. Haleluya.
Amen.
Ataonekana kuwa ataitwa mpumbavu kwenye muktadha huo. Haya, tuendelee kidogo. So Petro anazungumzia wasioamini, wakosaji, wale waliosikia Injili, inasema waliosikia Injili lakini wakakataa kuamini. So anasema watu watahukumiwa, watahukumiwa. So hawa walimu wa uongo sio waamini kabisa. Haleluya.
Amen.
So hebu tuangalie maneno Matatu ambayo katika mstari wa 22 Mtume Petro ameyatumia kuwaelezea hao watu. Kuna neno umbwa, kuna neno umbwa. Petro ametumia neno umbwa kuwaelezea hao watu walimu wa uongo. Haleluya.
Amen.
Sasa muamini haitwangi umbwa. Anasema lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, umbwa amerudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kukakaa. So ametumia neno umbwa, alafu kuna neno nguruwe, alafu neno aliyeoshwa. Anasema na nguruwe aliyeoshwa. So kuna maneno matatu hapa ya kuzingatia. Kuna umbwa, kuna nguruwe na kuna aliyeoshwa. So umbwa, neno umbwa lilitumika kuongelea torati ama lilitafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki K ni kuoni, Kuon, likiongelea kile kilicho katili na kikali, kilicho katili na kikali. Neno umbwa, kilicho katili na kikali. Ferocious, ambalo hakitaruhusu rehema kwa yeyote. Yaani hicho kitu kikali hicho neno umbwa. Tunasema neno umbwa ni kitu ambacho hakiruhusu rehema kwa mtu. Kitu ambacho hakiruhusu rehema kwa mtu. Ambacho hakiruhusu rehema kwa yeyote. So lilitumika pia kuwaongelea watu wa mataifa. Neno hilo pia lilitumika kuwaongelea watu wa mataifa. Neno umbwa pia watu wa mataifa waliitwa umbwa. Ehe. Watu wa mataifa ni wasio Wayahudi. Angalia rejea ambamo hili neno limetumika pia Matthew chapter, si kama naweza somewa na ndugu pale kwa haraka kwa sababu nakimbisha. Naweza kutusomea kwa haraka Matthew chapter 7:6. Matthew chapter 7 verse 6.
Mstari wa 6 anasema hivi: msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe.
Yeah. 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 Maneno haya Yesu ametumia, msiwape umbwa kisicho kitakatifu. Matthew 15:26.
26 anasema hivi: akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto kuwatupia mbwa.
Yeah. Luke chapter 16:21. So Yesu pia alitumia hayo maneno kuongelea aina ya watu. Haleluya. Alikuwa anaongelea aina ya watu.
Verse 21 anasema,
So umbwa ni neno ambalo linaongelea aina ya watu. So usiote umbwa kwenye ndoto alafu unaanza kusema ni usherati. Biblia itaongelea umbwa kama usherati vile tulifundishwa na hao watu. Walituambia ukiona umbwa kwenye ndoto ni roho ya usherati na kuandaa. Sasa Matthew nikiota umeumwa na umbwa, automatically Matthew anafanya uasherati. Hataki tu kuamua kukaa na kuoa, taka kutungana huku na huku kufanya vitu. Lakini neno umbwa aliongelei usherati kwenye Biblia. Mimi sijui lilitolea. Hao walitafsiri kimwili vile umbwa anapenda hizo vituko. So wakatafsiri kutokea kwa mwili kuja katika roho, which is wrong. Hallelujah.
Amen.
Anasemaje 16:21?
Ndio anasema naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombe yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Yeah. So hapa umbwa kuramba vidonda vyake ni literal. Yaani ni msemo huo, ni mfano, lakini ametumia huo mfano kama umbwa halisi, eh? Yaani kabisa mwenye anakuja kulamba kwenye vidonda. Umbwa halisi tu wa kulamba kwenye vidonda. Lakini Matthew 7:6, Matthew 15:26 anaongelea aina ya watu. So katika mstari huo hapo juu yalikuwa ya mazingira ya Luka halisi kwenye Luke chapter 16:21 literal, na sio Luka ya picha kama vile Matthew 7 na Matthew 15 inavyosema. So Wafilipi 3:2 inasemaje?
Filipi 2 anasema hivi: jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao
Jihadharini na umbwa. Yeah. Yeah. Anaongelea aina ya watu.
ya watu.
Jihadharini na umbwa. Hao umbwa anasema jihadharini na wale wachikata.
Anasema watendao mabaya.
Hao umbwa ndio watu watendao mabaya.
Nasema jihadharini na wajikatao.
Yeah. So anazungumzia aina ya watu fulani. Hebu neno nguruwe lilitumika kama lugha ya picha kwa Torati pia. Lilitumika kama lugha ya picha kuongelea, yani kwa Torati kuongelea Mafarisayo. Lilitumika kwa kile ambacho ni kichafu. Na tumeliona Matthew 7:6. Tumeliona pia pale. Matthew 7:6 amezungumzia umbwa na nguruwe. So kuna neno aliyeoshwa. Neno aliyeoshwa, maana anasema nguruwe aliyeoshwa. Neno aliyeoshwa kama ilivyo inavyoonekana katika 2 Peter 2:22 lilitafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki la uo, louo, ambalo lilitumika kwa kile kilicho nje. Kilicho nje. Pia linatumika kwa mambo ya sherehe. Mambo ya sherehe, aliyeoshwa ya sherehe. Ceremonies. Kamwe lilitumika kwa dhambi. Ili maana anasema aliyeoshwa kama nguruwe aliyeoshwa. Maanake hana maana ya vile sisi tunaoshwa kama watakatifu. Nguruwe aliyeoshwa, maana number 1 nguruwe hapa anazungumzia si mtakatifu, si ni kweli? Hapa nguruwe hazungumzii mtakatifu. Maanake anasema kama nguruwe aliyeoshwa. Tunaona yeye kasikia injili lakini kakataa kuamini, karudi kwenye uchafu wake. So ni neno la uo ambalo lilitumika kwa kile kilicho nje, pia lilitumika kwa mambo ya sherehe, ceremonies. Kamwe lilitumika kwa dhambi. So ni muhimu kuzingatia kwamba tofauti ya maneno haya. Neno tuangalie neno lingine hapa. Ngoja tu kidogo. Hebu nisomee First Thessalonians chapter 13:20.
First Thessalonians.
Oh, ni First Thessalonians ni kweli? Pia ni, hebu soma First Peter chapter 2:25. First Peter chapter 2:25.
Anasema kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmerudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
So hapo kondoo, neno kondoo linaongelea nini? Waamini. Hii hapa sijanukuu vizuri. Hebu Thessalonians, First Thessalonians inafika chapter
First Thessalonians, I think chapter 5.
first 5, eh?
Labda First Corinthians.
First, yeah, First Thessalonians.
Thessalonians inafika chapter 5. Yenye inaweza kuwa inafika chapter 13 First Corinthians.
First Corinthians.
Corinthians
Hebu nisomee kwa First Corinthians 13:20. Sijui kama ni hiyo.
13:20. Haina 20.
Hebu soma na Hesabu, kitabu cha Hesabu 13:20.
Hesabu. Verse 20 anasema, na nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu na si au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza.
Sio, hebu First Thessalonians chapter 3:20. Naye inasemaje?
Thessalonians 3. Haina 20.
Haina 20, hii nilinukuu, ndaifanyia, ndaichunguza. So, lakini hapa tumeona umbwa, tumeona nguruwe, na tukija kuona so umbwa na nguruwe inaongelea aina ya watu, na kondoo anaongelea aina ya watu ambao ni waamini. Anaongelea waamini. Kondoo anaongelea waamini. Anaongelea waamini. Yohana 10:16.
10:16.
16 anasema hivi, na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Ehe, watakao maanake ni watakao amini. Mark 6:34. So muamini yeye Luka yake anaongelewa kama kondoo, si nguruwe wala umbwa. Usiwaite waamini umbwa wala nguruwe. Hao wanaongelewa kwa Luka ya picha yao ni kondoo. Ehe.
Marko 6:34 anasema, naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi.
So kwa hiyo kwa kuangalia matumizi ya maneno na muktadha, tunaona mchatala katika sura ya pili ya waraka wa pili wa Mtume Petro alikuwa akihusu manabii na walimu wa uongo. So kwenye Petro wa pili, waraka wa Petro wa pili 2, hata kuanzia 1 tunaona kwamba anazungumzia kuhusu manabii wa uongo na walimu wa uongo. So tuangalie Luka anayoitumia hapa kwa habari ya waamini. Anawaitaje nini? Anaongeleaje hao watu wasioamini, hao watu wabaya, hao walimu wa uongo? 2 Peter chapter 2:12 inasemaje? 2 Peter chapter 2:12 inasemaje?
12 anasema hivi, lakini hao kama wanyama wasio na akili,
Hao walimu wa uongo ni kama nyama wasio na akili. Ehe.
ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa.
Anawaita wanyama wasio na akili.
Anasema wakikufuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao.
So tena waliosaliwa kama wanyama. So hawawezi kuwa anawaongelea waamini hapa, si ni kweli?
Yeah.
Maana muamini amesaliwa na nani? Na Mungu. So majina ya umbwa na nguruwe na wanyama wakali kamwe hayatumiki kwa kuamini, kwa sababu katika 2 Peter chapter 1 2 to 4, 2 Peter chapter 1 to 2 to 4 inasemaje?
Anasema hivi,
2 Peter chapter 1 2 to 4.
anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
So muamini ni mshirika wa tabia ya uungu, eh?
mkiokolewa na uharibifu uliomo
So muamini ni aliyeokolewa na anayeokolewa na uharibifu uliomo wapi?
duniani sababu ya tamaa.
Duniani, eh? Kwa sababu ya tamaa. So yeye mwenyewe Petro anawaita waamini kama walioshiriki au wenye kushiriki tabia ya uungu. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kuona kuwa majina hayo ya umbwa na nguruwe si ya waamini. Kumbuka kuwa neno umbwa lilitumika kwa watu wa mataifa na neno nguruwe lilitumika kuwaongelea walimu na manabii wa uongo. Haleluya.
Amen.
So ambao sifa zao ni tofauti kabisa na sifa za waamini. Hakuna mahali waamini wameitwa umbwa ama nguruwe katika maandiko. Nyaraka za mitume zimeeleza kabisa na tumeona. Angalia jinsi Petro alivyowaelezea waamini katika waraka wake. Tusome tu kwa haraka tukumalizia. 1 Peter chapter 1 2 mpaka 5. 1 Peter sasa.
Mstari wa pili anasema hivi, kama vile Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili,
Mwamini amesaliwa mara ya pili.
ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Yeah.
Sasa nanyi mnalindwa na nguvu za
So mwamini analindwa na nini?
Mungu, kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
2 Peter chapter 1 1 mpaka 4. Unaona penye waamini wanaitwa. So Petro Waraka wake amebainisha walimu wa uongo na manabii wa uongo, akabainisha waamini na kina nani. 2 Peter chapter 2, 2 Peter 1 1 mpaka 4. 2 Peter 1 1 mpaka 4.
Simoni Petro, mtumwa na mtume kwa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Hatujarudia hiyo.
Tumerudia. Tulikuwa tumesoma. Tunasema 2 Peter 1:1 mpaka 4.
Na ulisoma ile ingine ilikuwa First Peter
Ilikuwa First Peter chapter
1 mpaka 5.
2 mpaka 5.
Kuanzia 2 mpaka 5.
Yeah.
Second Peter chapter 2, First Peter chapter 2, 4 mpaka 10.
First Peter chapter 2. Mstari wa 4 anasema hivi. Mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila mwaminie hata tayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, basi kwa wasioamini.
Kuna walioamini na wasioamini.
Bali kwa wasioamini tena, bali ninyi ni mzao mteule,
Mwamini msao mteule, Aha.
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Aha. Mhm. Yeah.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Mhm.
Mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
So taifa la Kenya ni taifa la wanadamu, taifa la Mungu ni waamini.
Waamini.
Haleluya. Tanzania ni taifa la wanadamu, waamini ndio taifa la Mungu. So kama tumekuwa makini tunaona jinsi Petro alivyowaelezea waamini. Kwa waamini anasema wana imani moja na mitume yenye thamani, ni washiriki wa tabia ya Mungu, wameokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa, ni wateule wa Mungu wenye heshima, ni mawe yaliyo hai, ni ukuhani wa kifalme, msao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, wamepata rehema. Hao ni wanani? Waamini. Alafu anasema anawaita hao wapenzi katika, ukisoma hiyo hautasoma, lakini ukisoma 2 Peter chapter 3 1 8 13 mpaka 13 na 18. 2 Peter chapter 3 1 8 13 18. Neno utakuta na amezungumzia wapenzi katika, anawaita wapenzi. Alafu kuna neno kuwakumbusha ambalo limetokana na neno la Kigiriki hupomnesis, H U P O M N E S I S, likimaanisha kukumbuka, kuweka umakini, kukumbushia ama kukumbushio. So hii inaonyesha wazi kuwa Petro alikuwa anawaonya waamini kuhusu walimu wa uongo na kwa hao kuwa na kwa wao kukua katika maarifa ya Mungu na Mwokozi wao Yesu Kristo. So anawakumbusha walimu wa uongo, manabii wa uongo na manabii wa uongo, lakini hao waendelee kuwa katika maarifa ya Mwokozi wao Yesu Kristo. Hivyo kuweka hapa kupambanua walimu wa uongo ni sehemu ya ukuaji. Kupambanua manabii wa uongo ni sehemu ya ukuaji katika kitabu hiki. Yaani kwenye kanisa ukiona muamini amefika mahali anaweza pambanua mwalimu wa uongo na nabii wa uongo, ni sehemu ya ukuaji. Haleluya. Maana kuna mahali Paulo anazungumza kwa Waefeso kwamba akaweka manabii nini na nini ili kusudi waweze kulikamilisha kanisa nini, anasema hapo mbele anasema kwamba ili wasipepetu pepetu na kila upepo unapokuja wa elimu. Manake kutambua mwalimu wa uongo na nabii wa uongo ni sehemu ya ukuaji katika kanisa la mahali. Haleluya.
Maana watu wakishatambua mchungaji hana wasiwasi, maana anajua na pia uongo akija hawatamfuata, hawatamsikia. Mwalimu wa uongo akija hawatamfuata, hawatamsikia. Haleluya. So kwa maandiki hiyo, kwa kuzingatia muktadha na maana ya maneno kama tulivyochambua, ni salama kabisa kusema kuwa Petro alikuwa haongelei waamini kurudia dhambi na kupoteza wokovu na kisha kuhukumiwa. Ukiendelea zaidi sura ya 3, Petro anasiti kuwaonya hawa wapenzi juu ya hao walimu wa uongo ambao katika mwisho wake anasema watakufa na dhiaka zao na kusema iko watakufa na dhiaka zao. Watakufa na dhiaka zao. Wakisema iko wapi ahadi ya Mungu? Wanakufa na dhiaka zao wakisema kwamba iko wapi ahadi ya Mungu. Hivyo fungu hilo la waraka wa pili wa Petro 2:20 mpaka 22 aliwaongelei waamini. Haleluya. Tusimame.